Alexander TV for professional update.
Ni vigumu sana watu wa huko nyewe msupport watu wa huko. It's better sisi watu wasanii, sisi wanani wa hapa, sisi mashabiki wa hapa tu support watu wa huko, maana nyewe watu wa huko mnasupport watu wa huko.
Yeah. Ebane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, kwa siku ya leo tumevuka boda kama kawaida yetu, tumezamia mchini Marekani, ambapo of course tunaenda kupiga story na moja kati ya mabimdada wakali sana, beautiful kama unavyomuona pale, nazungumzia Linda Queen. Leo tutapiga naye mastori. Inakuwaje mama la mama,
Poa.
uko freshi?
Yeah, niko fresh, labda nyako.
Aisee, huku tuko poa kabisa. Nafurahi sana kukuona umetisha kinyama, umependeza.
Asante.
Oh yeah. Poa poa. Kwanza tutataka kuzungumzia kwanza before Linda Queen kama Linda Queen. Hivi jina lako kamili unaitwa nani?
Jina langu kamili wananiita Linda Makyambe, lakini wengi wananiita Linda Queen, Linda Queen, Linda Queen.
Oh yeah. Sawa sawa. Hivi una miaka mingapi?
Mimi niko na 19.
Okay, 19. 19 hiyo.
Eh.
So, unajua unaongea na lafudhi fulani hivi ya Marekani.
Eh.
Sawa sawa, ebane, kama kawa tutapiga stori na Linda Queen kwa siku ya leo. Hizo hapo ni dondoo ambazo tumekuja nazo kwa kuingia kwa kishindo kikubwa humu ndani ya Alexander TV Online. Sawa Linda, kwanza tulikufahamu before kusikilizwa sana katika kazi za True Music hapa nyumbani, lakini sasa hivi ni kama vile jina lako linapotea potea hivi. Shida ni nini?
Hakuna shida yoyote ile, maana mi jina lipo mtaani.
Oh yeah,
Kama lipo kwenye True Music, but lipo kwenye Chat Music, Family Music.
lipo mitaani. Oh yeah, okay.
Kama alipo huko, lipo kwenye Chat Music.
Oh yeah.
Kama alipo huko, lipo kwenye Cables Music.
Unyama sana. So tulikufahamu before ulikuwa unazungumzwa sana kwa upande wa True Music. Labda kuna shida gani ambayo imetokea mpaka usionekane pale na uje uzamie Chatu Music au K-Boys Music?
Hakuna shida, maana zote ni timu zangu mimi zinatumika nazo kazi.
Okay.
So hakuna shida yoyote inatokea, tuko fresh tu, mambo yako sawa.
Oh yeah. Lakini tulikuwa tunakusikiliza mara kwa mara Follow akikutaja katika kazi zake, lakini sasa hivi ni kama vile jina lako linapotea. Labda mligombana na vijana wa True Music, tuambie.
Hapana, maana tuko sawa tu, mimi na wakina Follow tuko sawa tu, tuko sawa, hakuna kitu kinachoendelea mimi nao.
Okay. Lakini pia katika vitu ambavyo of course vilikuwa vinasambaa sana katika wakati uliopita, ilikuwa inasemekana kuwa Linda Queen alikuwa anaonekana kumsupport Follow cause alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Follow, lakini baada ya muda kadhaa ninyi kuja kutengana baada ya kumwona Follow amechukua Bebe Baby, amemchukua Ami Queen, lakini mambo kwako ikawa kama imeyumba hivi, so utengano ukawa umetokea na pale pale ukaacha kuisupport True Music. Unaweza ukaizungumzia vipi hiyo?
Hiyo sina la kuzungumzia cause cha kwanza hiyo cha mahusiano ni cha uongo, ni cha uongo.
Oh yeah.
Sikuwahi kutoka na Follow, nilisikia hivyo lakini sikuwahi kutoka na Follow. Follow ni kama vile mtu wangu tu, ni kweli alikujaga kwangu, ya kusikia jina langu huko, anakuja kwangu ananiambia tuende kwa Kongo Queen, nikamwambia ya.
Mm. Mm.
Akasema na pia anapenda tunani tu nimtrendishe, ana muziki yake nataka kutoa nimtrendishe, tukue kama vile marafiki.
Oh yeah. Oh yeah.
Nikaitikaga tukakuwa tu marafiki tu. Yaani ya nampenda tu kimuziki. Kimuziki anaimba sana, napenda jinsi anavyoimba na hivyo.
Oh yeah. Unampenda sana.
Sio eti kimuziki, sio kimapenzi.
Oh yeah. Mbona unakaza sana hapo?
Maana
Yeah.
ni kazi, ndo maana.
Okay.
Ya ni kazi, nampenda sana kimuziki. Kimuziki ya yeye ni mtu kweli, sio kimapenzi, kimapenzi hapana.
Mapenzi hapana. Okay. Linda Queen ni moja kati ya mabimdada ambao of course wanazungumziwa mara kwa mara. Mabimdada ambao wanaishi Marekani ambao of course wana majina makubwa, basi Linda Queen lazima tumtaje. Hivi umeteka umaarufu wako kutokana na nini hasa?
Maarufu wangu mimi, ya kwanza nilikuwa YouTube, nilikuwa mtu wa kufanya video za kuchekesha chekesha.
Oh yeah? Oh yeah?
Cha pili, umaarufu wangu katokea na dadangu Kongo Queen. Kuna clip moja tuliwahi fanya, sijui alikuwa live, afu aliwahi kunishirikisha, ndo nikamwambia eti yeye asongaki, anakalia tu kuambia wenzake vitu na kati hatumiki.
Yeah.
Hicho ndo kilisema mimi na trend, yaani nilitrend kumgongo dada yangu mimi.
Yeah. Kwa dada yako alikupush wewe.
Ya, ndo akaendelea kunipush push kunipush push mpaka nikakuwa hapa kwa mimi niko.
Kwa hiyo unazidi kutisha sana. Hivi bado unasoma?
Hapana.
Shamaliza maliza hivi. Kwa hiyo unakula zako bata, una work nini? Ah, yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Kwanza tuzungumzie kidogo kuhusiana na mziki wa Marekani. Tunaona sasa hivi baada ya Emoda kuingia Marekani kuna vita ambavyo of course vinaendelea katika mitandao ya kijamii hasa katika Instagram, na ni baada ya Emoda kudhihirisha vitu baadhi labda kwa kuto kushirikiana na vijana wa Afro East Flavor. So kitu kama na hicho kwako, kwa upande wako kwanza, unavyotathmini mziki wa Marekani unauonaje wewe binafsi?
Mziki wa Marekani siwezi nikaudharau, wapo sawa, wapo sawa, ila wajikaze sana, wasimtegemee Emoda.
Yeah. Wajikaze sana.
Yeah, jua Emoda anafika hapa Marekani, wasimtegemee yeye, wajikaze sana, yaani wajikaze sana, wasikuwe na vitu vya kusema sema siwezi kapiga kolabo na huyu au huyu, wasikuwe na vitu vya kutegemea eti hapa nikifanya hiki tu, nikiposti picha yangu nani ata like, nani ata like, wasikuwe hivyo. Au nikiposti video yangu kwenye YouTube huyu mtu atakuja kucomment nini nini, wasikuwe hivyo.
Okay.
Niseme tu kifupi, mziki wao hausikiliziwi sana, haupigwi sana hapa nyumbani hapa US haupigwi sana.
Okay. Yeah.
Miziki ya huko ndo inapigwa sana hapa.
Oh yeah. So kwa upande wako wewe binafsi unafikiri kuwa wasanii wa Marekani wanafelia wapi ili mziki wao ukae katika level nzuri kama mziki wa hapa nyumbani ulivyokaa?
Yaani niseme wasanii hapa Marekani sio tu wanapiga mziki. Mimi kwangu nikiangalia wengi wao hawapigi mziki.
Oh yeah? Yeah.
Wengi wao mara 50 hawapigi mziki, wanapiga tu ni kiki. Waseme hii nikifanya hivi, ya nikifanya hiki nitapiga kiki na Nazda Boy.
Ni kuvimba tu.
Nikifanya hiki nitapiga kiki na nani, na Chilled Boy. Nikifanya hiki nitapiga kiki na Bin Justin.
Oh yeah. Okay.
Nikifanya hiki nitapiga nani kiki na nani, na Rich Classic.
Oh yeah.
Yaani hawafanyi mziki, wanafanya kiki ile ile ya mbele, ile ya wakina Folo na Nyago ndio yenye wanafanya sasa yo.
Yeah. Kwa unavyotafakari ni kama vile mziki Marekani haupo.
Niseme upo, lakini sio mziki wa kweli tu huu unaweza kupiga mziki mbele ya macho ya babangu na mamangu anaangalia.
Hauvutii.
Mimi kwangu mimi nakataa. Ana siwezi.
Oh yeah. Labda kwa upande wako kama Linda Queen unafikiri kuwa ni msanii gani ambaye of course wewe mwenyewe unamuona kama vile anasogea sogea hivi kama kidogo anajaribu kupambana hapo Marekani?
Yes.
Yeah.
Hapa Marekani
Yeah.
wale wenye wanakutaniwa hapa au wale wenye nao wanaongezeka hapa
Wote kwa ujumla.
wote?
Yeah.
Niseme ni baadhi ya wao, sio wote, baadhi ya wao.
Sio wote.
Yeah.
Unamwelewa nani hapo?
Sitataja mtu. Sitaki kutaja watu, niseme tu baadhi ya wao.
Tunataka kusikiliza labda upande wako wewe mwenyewe unamuelewa elewa nani? Wewe kumuelewa haijamaanisha kuwa haupendi wengine, hapana. Ni mtazamo wako.
Kwa sasa naweza nikasema Emoda kidogo
Emoda kidogo.
kidogo, Bin Justin naye kidogo.
Isolele.
Isolele.
Kidogo Bin Justin naye kidogo.
Bin Justin kidogo.
Rich Classic kidogo.
Oh yeah.
Ray naye kidogo, Ray kama Raymond. Raymond naye kidogo.
Oh yeah. Oh yeah.
Childi Boy naye kidogo.
Yeah.
Yaani wapo, niseme tu ni wa kidogo kidogo.
Sasa hivi tukizungumzia ukali, ukali kidogo unauona kwa nani ukali?
Ukali, ukali.
Yeah.
Ukali ni wa ukali.
Yeah. Yeah.
Kidogo Bin Justin. Kidogo tu.
Kidogo, sio sana. Kwa sana anakuwa anachukua nani?
Kidogo Bin Justin. Kidogo Bin Justin na King Telvo kidogo, kidogo tu.
Okay? Taja mmoja ambao unamuelewa.
Namuelewa.
Yeah.
No, hapana, siwezi.
Oh yeah. Mtaje mmoja ambao unamuelewa, ambao unadhani da, huyo hapa anakimbiza, yuko vizuri sana.
Hakuna, sina.
Kwa hiyo hakuna msanii ambaye of course unamuelewa hapo.
Hakuna. Emoda kidogo. Kidogo, yani kale ka 1%.
Oh yeah. Kwa hiyo unamzimikia sana Emoda. Wane mwana selebile.
Hapana, sio kumzimikia. Sio kumzimikia. Ile hata King Telvo naye kidogo, Bin Justin naye kidogo, K-Light naye kidogo. Yaani kidogo kidogo.
Kuna hii kazi mpya, kuna hii kazi mpya ya K-Light hii hapa mpya hii. Ambayo sijui anazungumzia nini, ma love love nini, ambayo sasa hivi ni kama ina siku chache YouTube. Umeionaje ile kazi wewe binafsi?
Sasa ile ni wimbo au niulize tu?
Ya, ile ngoma yake K-Light ile. Yeah.
Kwangu mimi sijasikiliza hiyo wimbo, sijasikiliza huo wimbo.
Yeah.
Ndio mimi naweza sema.
Haujasikiliza ile kazi? Oho.
Sijasikiliza.
Ya, labda katika hilo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi vinaendelea na ni baada ya Emoda kuingia nchini Marekani, tumeona K-Light aliweza kuachia kwenye Insta story akazungumza kuwa labda kuna wale wasanii ambao wanaegemea katika kuimba mziki wa kitamaduni. So kwa kauli kama hiyo, labda kama ile ya kuonyesha kuwa kuna wasanii ambao wanaimba kiasili, kwako unaposikia kauli kama hiyo kwa wasanii, wewe unaipokeaje wewe binafsi?
Kwanza hiyo kama ndo Bongo Flava, Bongo Flava East, kama ndo nini hiyo.
Yeah.
Tukiangalia mule kwenye ile kundi, mko vijana wenye wanaweza kuimba.
Yeah.
Wenye mimi nasema eti huyu aende hapa, huyu aende hapa, huyu apige ngoma na huyu, inawezekana inakuwa ngoma nzuri kweli.
Okay.
Sema tu ndo hivyo. Nani zao nini? CD zao ziko chini sana.
Oh yeah.
Yeah, CD zao ziko chini sana. Kweli Bongo Flava inajiweza, wako na wasanii wengi na wako wanapoteza wengi.
Okay.
Wengi. Sio eti wanaongeza, wanapoteza wengi.
Oh yeah.
Lakini wanajiweza. Sawa.
Okay. Yeah, pia kuna kauli moja ambayo inaendelea sasa hivi na ambayo of course inaleta mtafaruko mwingi sana katika mitandao ya kijamii, I mean kwenye Instagram.
Yeah.
Na yote ni kuhusiana na kusema kuwa media za hapa nyumbani hapa camp hazionekani kusapoti mziki wa Marekani. Kauli kama hiyo kwako wewe, unaweza ukaizungumzia vipi?
Media za huko nyumbani
Ya huku kwetu huku.
hazipashi kusapoti, hazipashi kusapoti nani?
Eti hazisapoti mziki wa Marekani, mziki wenu huko Marekani wa vijana wetu ambao wako Marekani.
Hawapashi kusapoti. Sio sana. Wanapaswa kusapoti lakini sio sana.
Okay.
Niambie kwa nini?
Yeah, kwa nini?
Maana wao watu wa huko wenyewe, watu wa huko wenyewe hamuna nani kutuzidi sisi huko. Na ndio maana hawezi wakakuwa na huo muda kusema tu hakuna support mtu kwa mara kwa mara.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Ni vigumu sana watu wa huko wenyewe msupport watu wa huko. It's better sisi watu wasanii, sisi wanani wa hapa sisi Sisi mashabiki wa hapa tu support watu wa huku, maana nyewe watu wa huku mna support watu wa huko. Utakuta mtu tu namba iko fake, anashare tu linki za wakina follow nani, wanajipush push kwa sababu wanawapenda. Sasa watu wa hapa hakuna mtu anawapenda, hakuna shabiki mwenyewe anasema eti anapendwa na mtu fulani na nani nani nini nini. Maana tuseme wako wanajidai sana, wako na kitu kenye wanasema eti wanajidai sana, huyu siwezi nikafanya naye hiki kitu, siwezi nikafanya naye hiki kitu. Unaona?
Kwa hiyo unashauri kuwa media za hapa nyumbani huku kwetu Afrika zisisapoti sana mziki wa vijana ambao wako hapo Marekani?
Hapana, zisisapoti sana.
Kwa nini?
Kwa nini?
Yeah.
Hao watu wa huku wajifunze jinsi ya kuwa naongea na watu na wajifunze jinsi ya kuwa naomba support kwa sisi manani mafeni zao.
Oh yeah. Kwa hiyo wasanii wa hapo wanavimba.
Yeah.
Wanavimba. Ni msanii gani ambaye of course wewe mwenyewe unamuona kama vile kuvimba ni kwingi sana, kazi kidogo, kuvimba kwingi?
Msanii gani?
Yeah.
Tuseme kama vile nani? Sitaki kutafuta kiki kwake, ila tu nasema tu sitaki kiki mimi.
Ni ukweli unazungumza, ni mtazamo wako.
Yeah, ni nani yangu mimi.
Yeah.
Cha kwanza ni nani? Ni King Telvo.
Okay.
Alafu K-Light.
Oh yeah. Wanavimba sana.
Bin Justin kidogo.
Okay.
Na Nazda Boy pia.
Kwao ni wasanii ambao wanavimba sana.
Yeah, wapo wengi, sema tu ndo hivyo.
Okay. Lakini kama vile Linda Queen, kwa upande wako, baada ya kuchunguza wasanii wa hapo na kugundua kuwa kidogo wanavimba vimba hivi kiasi kwamba hata salamu kitaani inakuwa ni nadra sana kuzipata kutoka kwao, ushajaribu labda kushauria baadhi au mambo ya namna hiyo,
Mi siwezi kushauria mtu.
au unaweza ukaonekana jikosha?
Maana hata hapana, itaonekana kama vile mimi niko najishobokesha kwake.
Oh yeah.
Unaona? Ya, maana TV za hapa, mimi TV za hapa kwetu, kusema tu mtu wa Arizona tuko na TV ile ya K-Light wanaita AZ News.
Yeah. Yeah.
Nilitaka kujiunga kwa ile TV, lakini vitu vyenye vilikuja nilikuja kuona mimi. Sio vizuri.
Oh yeah.
Unaona?
Yeah.
Tuko na TV nyingi nyingi sana hapa Marekani, lakini hazifanyi kazi yoyote. Ni TV tu, ufike Instagram uangalie kuna TV fulani na posti hivi na basi.
Basi.
Lakini haifanyi kazi. Ya, haifanyi kazi kusema eti nitembee state fulani kuna mapisi nitapiga nao story, fanya hivi, hakuna.
Oh yeah. Okay, labda kuna chochote ambacho unaweza ukataka kuwashauria wasanii ambao wanafanya kazi zao wapo nchini Marekani?
Kinaweza kuwashauria wapambane sana, waache mambo za kiki kiki, sijui nitapiga kiki na Nazda Boy, sijui yaani kuna nasikia mpaka YouTube yuko kuna kitu kimetokea eti kama kuna mtu amekopi nani mwimbo wa mwenzake mpaka hivi imevutiwa kwenye YouTube.
Yeah. Yeah.
Alafu tena sijui sitaki mimi.
Ni nani huyo tuambie? Yeah.
Alafu tena kama YouTube nani Instagram yenyewe kuna TV
Okay.
ziko na wasanii state hii moya hazitumiki kazi.
Oh yeah.
Alafu tena wale watu wenyewe wako na zile TV wanapenda kutumika kazi na zingine TV. Is not, sio vizuri, sijapenda hiyo kitu.
Okay.
Alafu tena zile TV wale watu wenye ile TV wanapenda kutambuka wengine mtaa waende kufanya nani interview na wengine watu. Sijapenda hiyo kitu.
Hujapenda.
Hicho kitu naweza washauri waache bifu, waache kiki, waendelee kupambana na muziki. Kama ni muziki ndio wanataka sisi washabiki tukule muziki.
Yeah.
Haya basi tuendelee na muziki, sio makiki na kujibrandi brandi sana. Sasa vile una CD kubwa kumbe una CD, mimi mwenyewe na kuzidi CD. Tukisema vipi tu kwenye Instagram right now.
Unamzidi CD. CD unamzidi.
Na wazidi CD.
CD ni kitu cha kulinda hicho.
Tukiongelea wasanii wote wa Marekani na mimi Linda Queen na wazidi TV.
Oh yeah.
Maana tukiangalia right now tuende kwenye Instagram, mimi ni post picha na wengine wasanii wote wa post picha. Tuone picha nayo itakuwa nani malike nyingi sana.
Yeah.
Yangu mimi.
Kwa hiyo unakanyaga kina Bin Justin wale
Sio tunawakanyaga, ila niko nawapatia nani? Niko nataka niwapatie somo kidogo.
wajifunze.
Yeah, na tukiongelea followers.
Yeah.
Wazidi followers.
Oh yeah.
Wazidi followers, japokuwa niliacha mambo ya YouTube, hata ningekuwa nafanya YouTube right now, ningekuwa na wazidi hata hela za kulipa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wasivimbe.
Kitu kama hicho.
CD wanatakiwa wailinde.
Wasivimbe. Yeah, wasivimbe, waache waanze kuongea na watu, waache mambo ya beef beef. Na wasanii wengi wa hapa wakuwa wanafanya hivi. Akuwe gospel, akuwe nani, sijataja mtu ni wote, lakini akikuwa gospel, akikuwa nani nani nani, ukitaka kufanya kazi na director, before ufanye kazi naye mlipe, sio kumzingua after wewe ushapatiwa kazi, washakutumia kazi, alafu wewe umzungue nani ule director.
Yeah. Director. Kwa hiyo nayo inatokea sana hiyo. Hiyo nayo inatokea sana.
Hii inatokea sana sana sana, inatokea sana sana sana.
Oh yeah. Ishawahi kutokea kwako wewe binafsi labda kuhisi kwamba unatamani kupiga story na msanii fulani, labda kukaa naye chini mzungumze, mshare labda breakfast nini na nini, mnasemaga nini lunch eh? Kwa mshare nini na nini, lakini bahati mbaya akavimba.
Yeah.
Honestly.
Sijawahi, sijawahi, sijawahi. To be honestly, I never. Sijawahi cause wasanii wote wa hapa kwetu, kwanza hapa kwetu Arizona, sijawahi. Hata wa huko nje state sijawahi.
Oh yeah.
Sijawahi.
Okay, lakini tofauti na hivyo kuna msanii ambaye ushawahi labda kumtamanigi siku moja mkae mpige story ingawa nafasi hiyo haijapatikana?
Yeah. Hapana. Maana wanajua wenyewe wanataka kupiga story na mimi, sema tu na mimi nani najibrand sana, akajipatisha CD sana, mimi sitaki kuharibisha CD yangu.
Oh yeah. Kwa wenyewe wanatakaga labda kujiletaleta lakini unawapiga vibuti.
Yeah, kwa jinsi nao wako kwenye wengine watu.
Oh yeah. Ah, wanataka kutoka na pisi nini? Hatuelewi.
Ah, hapana, sio kutoka. Wanataka tu sijui mambo tu ya kutrendi trendi. Na mimi nishai kuambia kutrendi jua jina ya mtu, kutrendi jua jina ya mtu sio kizuri.
Oh yeah. Oh yeah.
Kuna siku moja sijui nani ule, sijui sitaki kumwongelea msanii yoyote, sitaki kutaja jina, katokea tu kaenda kaposti jina nani mambo tu kuhusu mimi, kisa brand tu, kaenda kanaposti tu.
Yeah.
Mimi nikakata kuandika,
Anataka labda atengeneze kiki na wewe.
nikaandika hivi kuna ni kwenda viral, jua jina yangu, hauwezi ukaenda, hauwezi ukakuwa na CD kubwa, jua jina yangu. It's better wewe kuja kwangu uongee na mimi, alafu mimi nikupandishie hiyo CD.
Oh yeah.
Nikatagi yenyewe ile Gapawa TV, kama ndio Gapawa TV, sitaki kujua. Nikawatagi wenyewe. Na alikuwa mtu wa mule mwabu TV.
Okay.
Unaona?
Ni CEO.
Yeah. No, sio CEO. Na hapana, sio yeye.
Kwani wewe unafikiri CEO nani wewe?
Hata kumjua. Sijui mimi mwenyewe, sijui. Najua tu ni Gapawa TV. CEO maybe ni CD, C, CD boy ya mwezi hivyo, sijui.
Oh yeah. Sawa sawa. Okay, labda kuna chochote cha kumalizia kuambia watazamaji wa Alexander TV Online na labda watu ambao wanakufuatilia kwa time kama hii hapa.
Nawapenda sana na waendelee kunifuatilia mimi kama vile Linda Queen, wasichoke na kunifuatilia. Na kitu kimoja kile ningetaka kuambia, kuna vitu vinaendelea hapa kwetu Marekani hapa,
Yeah. Yeah.
sitaki hata kuvisikia, sitaki hata kufikia hata kwenye familia yangu, maana vikifika kwenye familia yangu mimi watakuwa kama vile wanagaribisha CD kubwa sana.
Okay.
Unaona?
Kuna nini kinaendelea?
Kuna akaunti moja inaitwa Babondo Zote, kasikumbuki Babondo Zote kama zote kama nini.
Yeah.
Ile akaunti inaposti watu wengi sana, hata mimi mwenyewe ameniposti huko.
Okay.
Na ex wangu. Na ex wangu. Ile akaunti inaposti watu wengi sana.
Ex wako. Kwenye Instagram,
Kwenye TikTok.
Kwenye TikTok, okay?
Na hata kwenye Instagram pia ipo.
Okay.
Ile account inaposti watu wengi sana. Alafu nikisoma Comment mimi nikisoma zingine nani ziko zinafunguliwa, wanasema eti account ni yangu mimi.
Oh yeah.
Na unaona, sitaki mtu akuharibishia CD, sitaki mtu akutrend jua jina yangu. Kama nataka kuwa maarufu, njoo kwangu, ongea na mie, pandishe umaarufu, nitakwambia ndo hivyo. Lakini kwenda umaarufu kufungua vitu watu wafikirie eti ni mimi, ndio kitu kenye mimi sijapenda.
Oh yeah.
Yaani sijapenda. Wananiharibishia CD sana. Sasa kwa sasa hivi niko kimya juu ya hiyo account.
Oh yeah. Kwa hiyo kuna watu wanataka labda kujaribu jaribu kutoka kupitia wewe.
Unaona? Yeah. Yaani hata sijui kama unataka hivyo basi waje kuongea na mimi direct. If you wanna talk to me, come talk to me direct. Don't go to the corners.
Labda wanaogopa pisi.
You know? Kama unataka kuongea, hakuna namba yangu ipo, Instagram yangu ipo, Facebook ipo.
Unajua kumtokea pisi lazima kujipanga, au sio?
Na sio tu hilo, kuna Facebook wanaita Linda Queen, iko naomba watu hela. Nyewe watu ni nini?
Watu ni hatari sana, watu ni hatari sana.
Kuna account inaitwa Linda Queen.
Oh yeah?
Wanaweka mwenye bibi mdada hivi ni rafiki yangu.
Yeah.
Wanamweka yeye, alafu ile account inakaa inamba watu hela. Ile sio yangu account. Nyewe wenyewe mnajua account yangu, naweka picha yangu, nashika simu kwenye nani, kwenye kioo. Ile sio nani yangu.
Okay.
Hiyo ndo account yangu hiyo, mimi nashika simu kwenye kioo. Lakini ile nyingine ile sio mwenyewe anamweka pale ule rafiki yangu, hiyo sio account yangu. Watu wengi washakuliwa hela kule, wanakuja kulaumu mimi, Linda Queen umesema tukutumie pesa, au kuna shida fulani. Mimi niko good, niko na mikono ya kutumika kazi, niko na kila kitu.
Hatari.
So mambo ya kusema eti mimi naomba hela sio mimi guys, ni watapeli hao.
Oh yeah. Watu wajaribu kujirekebisha.
Yeah, wapambane, wapambane. Hatujapambana hivi. CD zipo nyingi tu, kuna nani nyingi, kuna nani nyingi za kujenga TV, sio kupitia jina yangu mimi Linda Queen.
Yeah.
Ukiendelea kunani kutumikia jina yangu mimi mwenyewe nitakuja niseme, nitakuja nifanye kitu alafu nikujue wewe mtu ni nani, nije nikakutumikia kitu kibaya.
Oh yeah. Oh yeah. Kwa wanatakiwa kulinda CD yako, waiheshimu.
Yeah. Yeah, wanatakiwa walinde CD yangu, waheshimu CD yangu. Hapa kwa mimi niko kimya, niko kimya sana. Sijui kama kuna mtandao tena mimi nasikilika. Like sikilika tu kwa hiyo account hiyo, alafu unaendelea na kunipost post mimi.
Yeah.
Sijapenda mimi mwenyewe, sijapenda. Siwezi nikaenda Instagram nivute kila picha yangu yote, jua tu ya watu wanavyoniposti kwenye zingine account.
Oh yeah.
Au siwezi nikaenda tu kwenye yangu YouTube nivute vitu vyangu vyote, au kwenye TikTok yangu, kwenye nini huko, alafu jua ya watu tu. Hapana. Kuniongelea mnaweza kuniongelea, lakini kutaka kwenda maarufu jua jina langu ndo sipendi.
Oh yeah. Poa poa. Ebane, mtazamaji wa Alexander TV Online, tumepiga story nyingi sana na Linda Queen ambaye anapatikana pale nchini Marekani, na tumezungumza mambo mengi kadha wa kadha ya maisha ya kawaida, maisha ya mziki na kadhalika.
Yeah.
So kuna mambo mengi ya msingi, niseme asante sana kwa sababu ulikuwa pamoja nasi kuanzia muda fulani mpaka muda huu hapa ambao of course tunaenda kuhitimisha kazi yetu ambayo tumezungumza na Linda Queen. Sina la ziada katika kupiga story naye. Hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako kupitia mitandao ya kijamii. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.